Aro, hii ni njia ambayo itakusaidia kuwezesha kompyuta yako ya Windows 10 Isile bando la internet sana, yani isile internet, isile MB sana unapotumia kompyuta yako ya Windows 10. Kwa njia ya kwanza, unaingia kwenye, unaandika control panel, control panel, ndio control panel kama unavyoona. Kwa hii njia itakusaidia bando la internet lako lisitumike sana. Kwa unaenda kwenye system and security, unaenda kwenye system, unabonyeza kwenye advanced system setting, bonyeza kwenye hardware, unakuja kwenye device installation setting, unakuja hapa, no let me choose, no let me choose what to do. Unakuja kwenye never automatic get the device up and info provided by device manufacturer. Kuja kwenye never install driver software kwenye window update, una save, unabonyeza okay. Pili, unaingia kwenye setting hii hapa icon setting, unaingia kwenye update Windows security hapa. Hapa kishafunga kwenye window update, Windows update, unakuja kwenye advanced option hapa, choose how update are installed. Unaingia kwenye automatic, andika notify to schedule restart, andika na chagua hapa notify to schedule restart. Kishamaliza unabonyeza hapo, unakuja kwenye search bar, unaandika services hii hapa, una run as administrator. Kisha run as administrator itafunguka kama hivi. Unakuja kwenye background intelligent transfer system. Una highlight, kuja kwenye properties. Background intelligent transfer service property kwa computer. Unakuja kwenye startup type, unabonyeza disable, una stop kwanza. Unabonyeza apply, okay. Unashuka chini mpaka kwenye window update. Windows update hii hapa, una right click, unakuja kwenye properties. Unaweza stop, unachagua set, unaweza manya. Kwa hapa nimefunga kabisa, kwa hakuna update ambayo yote itafanyika kwenye kompyuta yako. Ndio unakuja kwenye Expo Live hapa properties, unakuja kwenye sub, unakuja kwenye live game save property, unakuja kwenye set, apply. Njia nyingine ya kuongezea, Unaingia setting, kisha unaingia devices, unaenda connected devices. Hapa unachagua kwenye download over method connection, hapo unaweka on. Kwa hiyo mpaka hapa haitaweza kuupdate window yako, Windows 10 haitaweza kuupdate driver yoyote kwenye kompyuta yako. Hata kama unatumia wifi haitaweza. Kwa ni salama mpaka hapa utakuwa umedhibiti matumizi ya bando kutotumika sana pindi unapotumia kompyuta yako yenye Windows 10. Asante.